Enoki Mwambalaswa, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, kama mlivyosikia, tarehe 8 tulipata taarifa kutoka kwa ndugu zetu, majirani zetu wa wilaya ya Nakonde Zambia, kwamba wana wagonjwa wawili ambao mmoja alikuwa amethibitishwa kwamba ana kipindupindu, mwingine alikuwa anaharisha na kutapika. Kwa hiyo walimweka kama anahisiwa kuwa na kipindupindu. Kwa hiyo hiyo tarehe 8 ikabidi tufanye kikao cha pamoja cha online. Huwa tuna kawaida ya kufanya vikao vya tunavita cross border meeting pale ambapo matukio ya ugonjwa wa mlipuko yanapotokea au tunapokuwa na chanjo zile za surua ambazo zinafanyika pande zote, tuna kawaida ya kukutana nao na tuna kawaida ya kupeana taarifa pale kunapokuwa na tatizo lolote la kiafya ambalo linahitaji jamii iweze kujua. Kwa hiyo walipopata wao ikabidi watu taarifu. Kwa hiyo hiyo habari iliyosikika ni kweli kabisa. Ndugu zetu, majirani zetu upande wa Nakonde walikuwa wana ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu. Kwa sababu Tunduma na Nakonde huwa tunashirikiana mpaka ambao hauna kizuizi chochote. Kwa hiyo kwenye kikao kile ambacho ndio mkakati pia wa halmashauri, tulikubaliana kwamba cha kwanza tuende kwenye jamii tuielimishe dalili za ugonjwa wa kipindupindu, lakini na jinsi ya kujikinga. Kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi sana ukifika kwenye jamii usipodhibitiwa mapema. Kwa hiyo mikakati tulionayo ni kupeleka elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunaiomba sana jamii ya Tunduma sana, ukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, lakini pia ni kipindi cha matunda. Kuna maembe ambayo mengine yanatoka upande wa ng'ambo, lakini watu wana. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wa Tunduma, kwanza, kabla haujala chochote hakikisha umenawa mikono. Lakini pia unapotoka kujisaidia chooni ni lazima uhakikishe umenawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Lakini pia kwa ndugu zetu wanaouza vyakula au akina mama ntilie au baba ntilie, tafadhali sana mazingira ya uuzaji wa chakula iwe katika hali ya usafi. Kwanza wale chakula cha moto, lakini pia muhakikishe ni lazima yawepo maji ya kunawa na sabuni. Lakini pia tuwasisitize wananchi tuanze kujizoesha kunywa maji yaliyochemshwa, ili tusije tukanywa maji ambayo yana vimelea vya wadudu wanaosababisha kipindupindu. Lakini tuwasihi sana pia wananchi wa Tunduma. Unajua mtu anapata kipindupindu kwa kula kinyesi kibichi. Kwa hiyo tuwasihi sana wajenge vyoo, wajisaidie vyooni, wahakikishe watoto wanajisaidia vyooni ili kuzuia kinyesi kisifikiwe na inzi. Inzi ndo wanasaidia kusambaza sasa. Kama tutapata mgonjwa ambaye ana kipindupindu, inzi akitua kwenye kinyesi ambacho kina kipindupindu anasafirisha kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuwasihi sana wananchi wa Tunduma tuzingatie kanuni za usafi. Usafi wa mazingira. Kuna ndugu zetu wanauza mboga mboga, wasitandike chini, watandike kwenye vichanja. Lakini pia tuwasihi pia bodaboda, bajaji, madereva wa aisi, Elimu hii imfikie kila mmoja ili tuzuie ugonjwa usije ukaja huku kwetu. Huku kwetu kwa sasa hatuna mgonjwa, ila sasa jirani yetu ambaye tunashare karibu vitu vingi kuna tatizo. Sasa wakati mwingine wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuwasihi sana wananchi wa Tunduma wazingatie kanuni za usafi. Pia mkakati mwingine tuliokubaliana, kwa sababu kwa wenzetu walituambia mji wa Lusaka umeathirika sana, hata mgonjwa mmojawapo alikuwa ni kondakta wa basi lililotokea Lusaka. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mabasi yote yanayotoka Lusaka yakifika Nakonde yanapuliziwa dawa ili kuondoa vimelea vya wadudu wa kipindupindu. Lakini hata sisi kwa pale mpakani, gari lolote linalovuka kuja Tanzania ni lazima lipuliziwe dawa. Lakini pia tumeanzisha utaratibu pale mpakani, mtu yoyote anayevuka lazima anawe mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni.
Bakari Ibrahimu ni afisa afya hapa katika mji wa Tunduma. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao tunasema ni rahisi kuupata, rahisi kukuua na rahisi kujizuia usiupate. Kwa hiyo kwa nini ni rahisi kuupata? Huyu mdudu ambaye anasababisha huo ugonjwa wa kipindupindu tunamuita Vibrio cholerae. Yeye mara nyingi huwa anaishi katika uchafu. Anaweza akaishi katika chakula ambacho kimechanganyika na kinyesi, maji ambayo yamechanganyika na kinyesi, na katika lea kesi, kwa mfano kuna kamto au kabwawa, wale wadudu wameingia na kuna samaki, kimwandaa vibaya unaweza ukapata, lakini hiyo ni lea kesi sana. Na asili ya ugonjwa wa kipindupindu kama alivyo magonjwa mengine ulianza katika nchi ya India katika karne ya 19. Na ugonjwa huu mara nyingi unawashambulia watu ambao wana hali ngumu za maisha na ule usafi wao ni mdogo, kwa sababu tumesema ni ugonjwa ambao unahusiana moja kwa moja na kinyesi. Nini dalili kuu za ugonjwa wa kipindupindu? Ugonjwa wa kipindupindu mtu akipata ataharisha kinyesi ambacho kinafanana na maji ya mchele, yale maji ya kuoshea. Baada ya hapo mtu huyo atatapika, atapata ulegevu na wakati mwingine atahisi maumivu ya misuli na mwili wote atajisikia kama mchovu. Kwa hiyo halmashauri ya mji Tunduma tumejipanga tayari, tumeweka kambi kama itatokea mgonjwa yoyote, tumeweka kambi katika kata ya Makambini, kuna kituo cha kutolea huduma pale. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata, tutampata aidha wa kwetu au wa Zambia, tutamweka pale kwa wakati. Na swala lingine, tunaanza ufuatiliaji wa hayo magonjwa, tunaita disease surveillance, ili kupata kesi ambazo zinawezekana zimeingia au hazipo, labda zimejificha. Kwa hiyo kwa kutumia watoa huduma za afya CHW wanapita mtaani, na tunaomba wananchi, mtu yoyote ambaye atakuwa na dalili nilizozitaja, yani anaharisha kinyesi kinafanana na maji ya mchele, anatapika, anaua uchovu wa mwili na anayo maumivu ya viungo, afike mara moja katika kituo cha kutolea huduma ya afya. Na kama tunavyojua ugonjwa wa kipindupindu una chanjo, lakini pia unazuilika kwa njia hizo nyepesi. Na chanjo ya kipindupindu kwa kituo chetu cha Tunduma na Tanzania bado hatutoi, kwa sababu tunatoa sehemu ambayo ule ugonjwa ni prone, yani uko mara kwa mara, lakini sisi hatuna hizo kesi za mara kwa mara za ugonjwa wa kipindupindu.
Mtazamaji wa Jay Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.